Oh yeah, karibu mtazamaji, karibu ni kukaribisha wakati huu kwenye ripoti ya nguvu siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine kabisa njema. Tunafika hapa ili kuhakikisha kwamba tunajuzana na kufahamishana yale ambayo yameweza kujiri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Amos Donald, shiriki nami vilivyo kabisa kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina la Amos Donald_TZ, ni follow ili kusudi uweze kupata taarifa pindi pale vitu vizuri na vingi sana ambavyo nitakuwa nimekuwekea kwenye YouTube channel yako bora kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kusudi uweze kupata vitu vingi, na bonyeza pia alama ya kengele ambayo itaonekana upande wako wa kulia. Hii ni ripoti ya nguvu ambayo inakujia siku ya leo on the way kutoka Mwanza, Tanzania. Yes, tunaanza na ripoti ya nguvu. Moja ya kitu kikubwa zaidi ambacho tumekifanya ni pamoja na kutembelea shule ambayo inaitwa Mkidoma, na hii ni moja ya shule ya sekondari ambayo ipo katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, maeneo ya Kisesa. Shule hii inaongozwa kwa misingi ya kidini ya Kiadventista wa Sabato. Of course, kilichotupeleka hapa ni kuzungumza na mkurugenzi wa shule hii ni kinamna gani shule hii imeanza toka imeanza. Tufahamu kwamba Mkidoma ni moja ya shule ambayo ilikuwa Arusha, baadaye ikafika ikaanzishwa tena Mwanza. Ilianzaje? Changamoto zipi ambazo walikumbana nazo na mpaka sasa hivi wanakumbana nazo hasa katika uendeshaji wa shule hizi za binafsi? Tuko naye mkurugenzi mkuu wa shule hii ya Mkidoma, Mkidoma Secondary School. Tuko naye kwenye ripoti ya nguvu siku ya leo, ikiwa ni siku njema kabisa. Twende tukamsikilize shule hii ikoje, lakini pia walianzaje, changamoto zipi ambazo wamekumbana nazo na wanaendelea kukumbana nazo.
Asante mtangazaji, mimi naitwa Dorcas Kusekwa Masanja. Mimi ni mke wa Dr. Musa Kinaturu Masanja ambaye naye ni mkurugenzi wa shule hii. Kwa ufupi shule hii imeanza, tulianza shule hii kwanza Mkidoma ikiwa Arusha. Baadaye tukaja kufungua chuo cha walimu katika eneo hili la Mwanza hapa Kisesa. Tumeendelea na chuo, lakini baadaye chuo kikaonekana kwamba kufuatana na mifumo iliyowekwa ikabidi kifungwe. Kwa hiyo tukaanza shule ya sekondari, ndipo tulipofungua shule hii ambapo tulianza na wanafunzi wa form 1 wakiwa kama wanafunzi 50 vile. Baadaye pia tukachukua wanafunzi wengine kutoka katika shule mbalimbali waliotaka kujiunga na shule yetu. Kwa hiyo tukachukua form 2, form 3 ambapo mwaka jana walifanya mtihani wao wa kwanza kwa form 4 na walijitahidi, walifanya vizuri. Lakini tunategemea jinsi tunavyozidi kuendelea, tuna malengo makubwa watoto waweze kufanikiwa kufanya vizuri sana. Katika shule yetu hii tunapokea watoto kutoka sehemu mbalimbali, hatuna ubaguzi, kutoka dini mbalimbali, kabila mbalimbali. Na tunapopokea katika shule hii, filosofi ya shule ni kwamba tunawapatia wanafunzi elimu ambayo Kiingereza nasema balanced education, ambayo katika elimu hiyo wanajifunza mafunzo ya darasani kitaaluma, na tunakuwa na malengo makubwa kwamba waweze kufanya vizuri. Lakini hatuchuji kwamba tunabagua kwamba kuna mtoto wetu tunamkataa, maana kila mtoto anayekuja hapa anapata fursa ya kufundishwa ili aweze kufanya vizuri kufuatana na kiwango cha elimu alicho nacho. Kwa hiyo wanapokuja katika shule hii tunafundisha, tunajitahidi, tuna walimu kweli wazuri, tena wacha Mungu wenye maadili mazuri, wanaowafundisha vijana hawa kufahamu masomo vizuri na kufanya vizuri zaidi. Huwa tuna malengo ambayo tunataka wafanye, na kwa hiyo wanapokuja tunawafundisha na wanajitahidi. Lakini pia tunawafundisha watoto hawa kuweza kujua kufanya kazi, study skills za maisha. Maanake hata mtoto ukimfundisha akawa mzuri zaidi, lakini anashindwa kuishi katika jamii. Tunawafundisha kazi za mikono wanaweza kufanya baada ya madarasa, wanatoka wanaenda kujitegemea, wanafanya usafi, wanaingia bustanini, wanalima, wanafanya shughuli mbalimbali ili ziweze kuwasaidia hata watakapotoka katika shule yetu wakaenda mahali pengine popote, wataweza kutumika vizuri na watu watapenda kuishi nao katika jamii, maana hawatakuwa mizigo, wataweza kujitegemea. Kwa hiyo pamoja na hayo, tunalenga pia kuwafundisha maisha ya kumjua Mungu na kumheshimu Mungu, elimu ya kiroho. Kwa hiyo utakuta kwamba tuna wachungaji katika shule yetu ambao wanatoa Biblia, wanafundisha somo la Biblia katika Katika kila madarasa, lakini pia wanafundishwa kwenda kwenye ibada, wanafundishwa neno la Mungu, namna gani wanaweza kumheshimu Mungu. Maana hata pamoja na kupata elimu nzuri wakamdharau huyu Mungu, hawezi kuwa na nini? Na mafanikio. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli wanakuwa na maadili mazuri ambayo yanamheshimu Mungu, wanaheshimu wazazi, wanaheshimu walimu, wanaheshimu watu katika jamii. Kwa hiyo mpaka hapo naweza kusema hivyo. Changamoto kwa kweli zipo, lakini watu wanasema kwamba changamoto ni fursa. Kwa hiyo hizo zinakuwa zinatupatia fursa. Kwa kweli katika kuendesha shule hizi za private, tunapoanza unakuta kwamba kuna changamoto za kiuchumi zinakuwa pale. Maanake tunapoendesha shule hii huwezi ukategemea tu ada, kwa sababu wakati mwingine unapoanza shule wanafunzi hawajao wengi sana. Maana unavyokuwa na wanafunzi wengi ndivyo unavyokuwa na uchumi uko mzuri. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine kutafuta miradi mingine ambayo inaweza kusaidia kama kulima, ambayo tunaweza kuwa tuna mashamba ambayo tunalima mashamba haya tunapata chakula. Kwa hiyo chakula hicho kinatusaidia kuendesha shule kwa gharama iliyo nafuu. Na mahitaji mengine inatubidi tufikiri tena zaidi tufanyeje ili tuweze kuhakikisha kwamba shule inaenda vizuri, walimu wanapata mishahara yao kwa wakati, wanafunzi nao wanaweza kupata mahitaji yao bila kuwa na changamoto zinazoweza kuleta migogoro kwa sababu ya changamoto hizi za kiuchumi. Lakini kadiri tunavyozidi kuendelea na mikakati tulionayo, tunahakika kwamba Mungu atatusaidia, tunaweza kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Yes, mara baada ya kumsikia mkurugenzi mkuu wa shule ya sekondari Mkidoma, tunafahamu kwamba ni moja ya shule ambayo inafanya vizuri wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza, lakini pia haiko mbali sana na jiji la Mwanza, ni takribani kilomita 19-20 kufika pale shule ilipo, na ni sehemu bora kabisa. Nadhani tumeweza kumsikia mkurugenzi namna gani ameelezea shule hii imekuwa ikifanya vizuri sana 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 kunako matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha pili. Yes, mara baada ya ripoti hiyo tunasalia pale pale Mkidoma, ambapo moja ya jambo kubwa sana pia ambalo linafanyika pale ni pamoja na malezi ya watoto ambao wapo katika mazingira magumu. Shirika lisilo la kiserikali la MUCOF ambalo lipo hapo Mkidoma linalea watoto ambao wana shauku ya kupata elimu na kutokana na mazingira magumu wanashindwa kufika na kupata elimu hiyo, lakini kutokana na shirika hili sasa watoto hao wanalelewa. Ni takribani zaidi ya watoto 70 plus wapo pale, lakini pia kuna zaidi ya watoto 30 ambao wanakaa pale pale shuleni. Moja changamoto ambayo iko katika shirika hili la MUCOF, mwanzilishi wake pamoja na mfadhili wake ambaye ndiye aliyekuwa anahakikisha kwamba watoto hao wanapata mahitaji yote, ambaye anaitwa Suze, aliaga dunia nchini Marekani, na hii kupelekea sasa shirika hili kukosa mfadhili ama mtu ambaye atahakikisha kwamba watoto hawa wanapata mahitaji ya shule, nguo, godoro, chakula. So ripoti ya Nguvu ikazungumza pia na mama mzazi wa Susan ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa shirika hili la MUCOF, ambapo sasa hivi kuna mahitaji makubwa sana kwenye shirika hili. Kuna mahitaji makubwa sana kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto za vijana hawa. Twende tukamsikilize mkurugenzi mamake Susan.
Katika shule yetu ya Mkidoma kuna NGO moja inaitwa MUCOF. Hii NGO inaitwa MUCOF inashughulikia watoto walio katika mazingira magumu. Na tulifikiria kufanya kazi ya namna hii kwa sababu tulipofika maeneo haya tulikuta kuna watoto wengi wanaokaa vijijini, wanaokaa katika mazingira magumu, ambao kwa kweli wana wakati mgumu wangepata elimu. Tukaona kwamba hatuwezi kumsaidia kila mtu kumpatia vitu, maana hata familia zinahitaji kusaidiwa. Tukaona kwamba kama tungefungua kitengo cha namna hii tungeweza kuwasaidia watoto hawa wakapata elimu bora. Wanapopata elimu bora kwa baadaye wanaweza kusaidia hata wazazi wao, hata kusaidia nini taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tuliweza kuzunguka tukapata wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wengi ambao tulianza nao kwenye chekechea na wengine wameingia darasa la kwanza, la pili na wengine darasa la tatu. Kwa hiyo tukaanzisha hili shirika, hii NGO inaitwa MUCOF, ambayo hiyo ni inasimamia na kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata huduma Ya masomo vizuri, wanapata huduma ya vitabu, wanapata huduma ya chakula na huduma zingine ambazo zinaweza kuwafaa. Lakini katika hao watoto tunao watoto 78, kuna watoto wengine ambao hawawezi kwenda nyumbani na kurudi, inabidi tuwachukue. Wengine wanaweza kwenda nyumbani, lakini mazingira yaliyoko nyumbani yanakuwa magumu, wanakuwa watoro, mara nyingi hawaji, wanakuja wamechelewa. Kwa hiyo kuwafundisha inakuwa vigumu, mara nyingi wanakuwa wanarudi nyuma katika masomo yao. Kwa hiyo tukaona tufungue makao, kitengo kinacho makao ni kama mahali, ni nyumba ambayo watoto hao wanaweza kulelewa. Tuna watoto 30, wa kiume kama 15 na wa kike kama 15, wanaotoka sehemu mbalimbali za Tanzania, ambao kwa kweli wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo hao watoto tukawaleta, tukawalea. Wanalelewa katika kituo kinachoitwa Susan Children Saving Home. Na tuliwaita hawa kwa jina hili kwa sababu ya mfadhili wao ambaye alikuwa anahusika kuwanunulia vitabu, alikuwa anahusika kuwanunulia magodoro, mashuka, wakati mwingine na sare. Kwa kweli alikuwa amejitahidi sana. Alikuwa na njozi kwamba hawa watoto ambao wanapatikana katika mazingira haya wataweza kuendelea kusoma mbele, watakapomaliza darasa la 7 wataingia sekondari, wakitoka sekondari wataingia mpaka chuo kikuu, ili kuweza kuwawezesha kuwa na maisha bora, na kwa kumjua Mungu wanaweza kubadilisha mazingira waliokuwa nayo ili yakaweze kuwasaidia kuishi vizuri. Kwa hiyo hicho kituo kipo kinaendelea, tunamshukuru Mungu, ingawa kwa bahati mbaya tarehe 2 mfadhili wao huyu ambaye aliyekuwa akiwahudumia aliweza kuaga dunia. Kwa hiyo hapa tulipo tunajitahidi ni namna gani tuweze kuwasaidia ili waweze kufanya nini, kuendelea kufikia yale malengo tuliyokuwa tumepanga au mfadhili aliyokuwa amepanga aweze kufanya nini, kuyafikia. Kwa hiyo kwa taarifa kama hii, kama kunawezekana kuna mtu akaguswa, walisikia wengi, wamesikia habari hiyo, maana huyu mfadhili alikuwa anatoka Marekani. Kweli wengi wakasema wameguswa sana na hicho kitu, wananiuliza mnaendeleaje, mipango ikoje? Kwa kweli bado hawajajibu, lakini watu wanakuwa na hamu ya kuona kwamba kitu hiki kizuri kilichoanzishwa cha kusaidia watoto hawa kiweze kuendelea kufikisha malengo yake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale wanaotusikiliza watakao kuwa na shauku ya kuingia kusaidia watoto hawa, basi wanakaribishwa kuona, kufuatilia, na tukipata chochote kitakachoweza kuwasaidia watoto hawa, na imani watabarikiwa na watoto hawa watafanya tofauti katika maisha. Kitu cha mwisho kwa kweli, mimi nipende kushukuru wasikilizaji ambao wamesikia ujumbe huu ukirushwa kwao. Tuna jitihada za kusaidia jamii yetu, taifa letu, watoto ambao wameachwa wengine kwa sababu ya mazingira magumu, wengine wamechelewa hata shule, tuna watoto wengine ni wakubwa tu, umri wao ni mkubwa. Kwa hiyo inabidi tufanye nini? Tujiunge ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo lengo la Mkidoma kwa kweli ni kuwasaidia vijana hawa ili waweze kufanikiwa na wakaweze kuishi ndoto yao ambao Mungu amewapangia. Kwa hiyo ningewakaribisha sana, karibuni sana, hata kama mnaweza kutembelea katika hiki kituo chetu au kama mnaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu mkiwa na maelezo zaidi au mkiwa mna maswali, tuko tuwazi kuweza kuwasiliana nanyi na kuwajuza. Asanteni sana.
Yes, mtazamaji, tunajua kwamba nguvu kubwa ya ripoti ya nguvu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza na kukufahamisha yale ambayo yanajiri Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nami sina shaka kabisa kwamba una enjoy na kusikiliza na kutizama yale ambayo nakusogezea. Shiriki nami vilivyo, ni follow Instagram account Amos Donald _TZ, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia alama ya kengele ambayo inaonekana katika upande wako wa kulia ili kusudi uweze kupata taarifa pindi pale ripoti nyingine itakapokujia. Leo sina la ziada, endelea kuenjoy kutoka katika channel yako bora kabisa siku ya leo, na tukutane tena wakati mwingine ambapo ripoti ya nguvu itaweza kukujia.